Tamasha la Simba Day 2020-21, Simba Queens dhidi ya Fountain Gate katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kika watu mbalimbali wakiwa wamefika hapo, ni wachezaji hao wa Simba Queens.
Ni benchi la timu ya Fountain Gate Princess ambao hii leo wanakuja kunogesha shughuli hii ya Simba Day
Uwanja umependeza, timu zote mbili ndio zinatoka kule ndani sasa. Vikosi vya Simba Queens dhidi ya Fountain Gate. Fountain Gate wakiwafuata wa Simba Queens tayari kabisa kwenda kuangalia nani anakwenda kuanza ule upande wa kusini ama kaskazini. Hicho ndio kikosi cha Fountain Gate.
kabisa, wakionekana pia maingizo wachezaji wapya akiwemo Protasia Mbunda akionekana, Diana Lucas Msewa pia akionekana. Hawa ni Simba Queens kusaka tiketi ya kushiriki kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika ngazi ya vilabu kwa upande wa wanawake.
Haya, wakiwa bado wanaendelea kuomba wa kusisimua kwa dakika zote,
Manahodha hao kwa pande zote mbili. Huyu ni kwa upande wa Fountain Gate ni Joyce Lema, lakini kwa upande wa Simba Queens ni Violet Nicolaus. Huyu ni Sofia Mseti, kocha msaidizi kikosi hiki cha Simba Queens, akiwa
ni mwamuzi wakati burudani katika siku kubwa kwelikweli, siku ya Simba Day. Na mfilimbi ya mwamuzi Ashura Lukwambe akianzisha kipindi cha kwanza, Simba Queens dhidi ya Fountain Gate katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Niko Ulamaid Salum Kedede, mwenzangu Salama Ngale kuwaleteni hiki ambacho kinaonekana hapo. Maonyo wajaribu kucheza Simba, anakataliwa. Mawele Flavian, Mawele Flavian wajaribu kuwatambuka wachezaji wa Fountain Gate, kwa pembeni kule sasa wanakaa vizuri Fountain Gate, wanaondosha ule mpira. Haya, wanajaribu kusogea tena katika lango la Simba Queens, wanakwenda kucheza Stumai Abdallah, mpira unatolewa nje, mpira bado unaonekana bado hujatoka ule, yaani kudanganywa mtu katika chaki ile. Bukuru Joel Flaviana Mawele Musolo wanakataliwa bado. Bukuru tena nakwenda kutoa nje Diana
ilikuwa ni pilika pilika ile ya kutaka kuwania mpira baina ya,
ya Simba Queens. Juliet Singano choka kweli kweli mapema mapema tu, lakini mlinda mlango Neema Maji Moto. Opah Clement yuko sasa, anaweka kona ile ndefu na kamata kule mlinda mlango Juliet Singano. Fatuma Isa ya peke yake hapo kwenda kuchezwa foul. Mama mwenyewe anamuita Feti Densa akiwa anaongoza vile vile wenzake kuambia nini cha kufanya. Fatuma Isa kwenda kuchezwa foul. Haya, mpira foul anakwenda kupiga Joel, ananyanyua mpira mrefu lakini unakwenda nje. Katika mipango madhubuti Fountain Gate katika lango la Simba Queens. Stumai Abdallah weka cross moja nzuri katika lango la Simba, cheza Fatuma Isa Maonyo anaondosha kwenye hatari, bado katika umiliki wa Fountain Gate, mpira unakwenda nje. Kwenda kujaribu,
ilikuwa ni shambulio zuri, move nzuri ambayo ilionekana kutulia Fountain Gate namna ya kumalizia, lakini pia mpira umekwenda nje.
bado hakuna bao. Simba Queens unaweka mpira mmoja mrefu unakwenda nje. Simba Queens hawajapata kitu bila shaka. Pia Joel Bukuru shachukua nafasi na amewekewa hiyo pasi. Joel Bukuru kaipenyeza, imefika ile kwa Flaviana Musolo, nafasi kwa Simba, wanapoteza, wanaondosha Fountain Gate. Mpira wa faul anakwenda kupiga Fountain Gate. Gelo Yona yuko langoni sasa, lakini mpira hujafika ule. Joel Bukuru kaiweka pasi, imefika Flaviana Musolo. Mawele Musa anajaribu kuondoka sasa, nafasi kwa Simba Queens katika lango la Fountain Gate, mpira unakwenda nje. Miongoni mwa nafasi nzuri sana kwa Simba Queens, mchezaji kulipo wa Simba Queens.
Naweza nikasema kama vile ni uchoyo ambao ameufanya, kwa sababu Asha Jafari alikuwa katika nafasi nzuri zaidi ya kutokabwa na mtu yote, na kama unamuona mara baada ya kukosa shambulizi hili, Asha naye pia ni miongoni mwa watu ambao walilaumu hiki ambacho kimetokea, anaghadhibika kweli kweli. Mawete Musolo ni miongoni mwa wachezaji ambao kuchungwa kweli kweli katika huu mchezo.
Na wachezaji wa Simba Queens kuna Danai Bobo Mawete wanapoteza. Opah Clement jaribu kuondoka, Opa anawekwa chini, ni foul kwenda kuchezwa foul. Opah Clement alikwenda kukutana na nahodha Joyce Lema, anakwenda kuelekezwa lango la Fountain Gate. Fatuma Isa weka mpira mmoja mrefu ndani, unagongwa kichwa kwenda kuondosha kwenye hatari. Wanajipanga tena Fountain Gate, nafasi tena kwa Simba Queens, wanatengeneza, imewekwa ndani kwa Opah Clement kwenda kucheza na mkono bila shaka.
Shambulizi kufa, ilikuwa ni pasi ambayo elekezi kabisa na wazi mpira uligusa kwenye mkono na mwamuzi bila ajira.
Unarushwa tena Simba Queens, Fatuma Isa cheza tena na Opah Clement. Fatuma Isa Maonyo weka mpira mmoja mrefu kule ndani, lakini anakamata kule mlinda mlango Joyce Lema. Pasi nzuri sana katika nusu ya Simba Queens wakiwa wanajaribu kucheza Fountain Gate. Weka mpira mmoja mrefu lakini unakwenda nje. Piga mpira mmoja mrefu. Dakika moja ikiongezwa kipindi hiki. Bila shaka ikiwa anacheza kwa dakika 20 tu kipindi cha kwanza. Hii ni fidia tu katika zile 20 ndio iliyopotea potea hivi kwa dakika moja kwa timu zote mbili kucheza. Joel Bukuru sheka pembeni sasa, nafasi kwa Simba Queens. Wanakwenda kuweka pembeni ile Opah Clement, mpira unakwenda nje. Nafasi nyingine wanapoteza Simba.
Hii ndio ilikuwa nafasi ya dhahabu kweli kweli katika kipindi hiki cha kwanza upande wao. Kitazama namna ambavyo Opah Clement alikuwa anakwenda, lakini umaridadi wa hali ya juu unaweza kusema Enekia Kasonga kukatiza mbele yake na kumpotezea direction ya ule mpira na kumfanya mlinda mlango Caroline.
Dakika 20 za kipindi hiki cha kwanza zimemalizika. Filimbi ya mwamuzi Ashura Lukwambe sheria kumalizika kwa dakika hizi 20 za kipindi hiki. Akiwa anatoa maelekezo Asha Jafar kwa wenzake kana kwamba hajaridhika na kitu. Mawele Musolo Flavian akiwa anatoka vile vile naye akiwa wanatoka sasa, akiwa anatoka Simba Queens. Ni half time, Simba Queens 0 Fountain Gate 0. Ndani zikiwa zinaendelea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na kipindi cha pili, filimbi ya mwamuzi Ashura Lukwambe, Simba Queens dhidi ya Fountain Gate.
Inawezekana tukapata chochote kitu.
Cheza mpira sasa Fountain Gate wakiwa wanajaribu kusogea katika lango la Simba Queens. Weka cross ndani kule, mpira unapita ule, bado wanatengeneza majambo, wanasogea taratibu, lakini kwa uhakika zaidi. Jess Lema mpira wake unakwenda ule nje kujaribu nahodha wa Fountain Gate Jess Lema.
Ametoroka kidogo kambini timu ya taifa kuja kujiunga na Fountain Gate.
Fountain Gate wanaingia nayo ndani, lakini anakataliwa, anakwenda kuiacha Violet. Kaona hapana, anacheza na Fatuma Isa, anajaribu kucheza tena Simba. Fatuma Isa Maonyo, Joel Bukuru, Doto Evarist wanasogea Simba Queens. Pasi inawekwa kwa Opah Clement. Mwamuzi anasema hiyo ni foul. Tumai Abdallah weka rasta zake ndefu kweli kweli. Fatuma Isa weka pasi nzuri sasa, jaribu kuondoka pembeni pembeni Simba, pasi ya kisigino imewekwa ile. Flaviana Mawele Busolo weka cross, maliza, mpira unakwenda nje. Opah Clement
Ilikuwa ni cross nzuri ambayo imepigwa na Mawete Musolo, lakini ilikuwa ni kazi ndogo tu ya kugonga ule mpira kuingia ndani ya kimia. Opah Clement, tukumbuke Sanga anawaamsha mashabiki wa Simba, lakini hakuna ambacho kimejaa ndani ya wavu.
kwenda kuwekewa Doto Evarist. Kuna wachezaji watatu wa Fountain Gate kwenda kuchukua nafasi. Imeweka pasi nzuri sana Mawete Musolo, nafasi kwa Simba Queens. Line 2 anaashiria kwamba ni kona, lakini Mawete Musolo Flavian yuko pale chini.
Lakini kupunguza makali ya shambulizi ama hatari ya shambulizi
Na mabadiliko kwa upande wa Fountain Gate, Pallangyo
Pallangyo. Hii ndio ile kosa kosa ambayo Mawete Musolo alimkuta na Diana akafanya kazi kubwa sana, na Mawete ametolewa nje.
amenyanyuka. Flavian Mawete Musolo, Agnes Pallangyo weka kona ndani, mpira unachezwa kule, unaondosha bado.
Unaka tena, cheza mpira anakwenda kupunch. Caroline ana dive na mpira unakwenda nje, kona.
Ulikuwa ni mpira ambao umetengwa, pasi shaka ule ni Koku alikuwa amemtengea Doto Everest na akajikunjua kumpima mlinda mlango upo.
Kona fupi umeanza Simba, inaikwa ndani na Doto Evans. Fanya nini mlinda mlango Caroline, lakini mpira wa Opah Clement unakwenda nje. Kwa ile Caroline kwenye kiganja kile cha mkono. Maana kweli kweli hiyo hapo,
Hii ndio lile tukio.
akiwa na tafakari na kutafakuri, na hilo ndo bench la Fountain Gate. Wanacheza bado Fountain Gate. Stumai Abdallah wanapoteza nafasi kwa Simba, wanao sasa umiliki wao. Potasia Mbunda, Opah Clement tayari yuko ndani. Flavian Mawete Musolo, Opah Clement alikuwa anajaribu kutani Joel Bukuru, Asha Jafari anakamata mlinda mlango, alikwenda kuweka ile pasi nzuri, ni Janai Bobo, wanafanana fanana ukimwaga haya. Asha Jafari, Violet Nicolo anakataliwa, Gillette Singano cheza Fatuma Isa Maonyo. Fatuma Isa Maonyo ameanza mambo yake sasa, inaweka pasi nzuri kule mbele, lakini anakataliwa kule Opah Clement. Potasia Mbunda unaona Stumai Abdallah. Haya, nafasi tena kwa Simba. Opah Clement kinamwangalia Caroline Opa wakaona cheza mlinda mlango tena, safu nyingine hiyo. Ni Caroline mlinda mlango Fountain Gate akiwa analalama vile vile kuambia safu ya ulinzi mnafanya nini? Tayari mimi nina majeraha katika kiganja, ikitazama hiyo.
Opah Clement alimfinya mlinzi wa kwanza, akamfinya pia na nahodha wa kikosi hiki cha Fountain Gate, lakini pia mlinda mlango Caroline akasema a haiwezekani. Ni save maridadi kabisa.
Simba Queens anakataliwa huko tena. Sada Ramadhan jaribu kuondoka Fountain Gate. Pasi nzuri, nafasi sasa kwa wanaambiwa tayari ukishautea. Line 1 kibendera kilikuwa juu. Waambia mlikwenda wengi kwenye lango la Simba.
Diana Lucas Msewa,
Haya, mabadiliko wanafanya Simba.
Aisha Juma anaingia na Mawete Flavin Musolo amekwenda nje. Aisha Juma ni ingizo jipya kutoka Lions Girls na alikuwa na mguu mzuri kwenye mechi zake ambazo alipata nafasi ya kucheza kule kwenye michuano ya CECAFA, aliweza kuingia kambani.
Fatuma Isa anakataliwa. Cheza vizuri Danai Bobo. Huyu ni Aisha Juma ambaye ameingia punde tu. Aisha weka pasi nzuri lakini anakataliwa na nahodha Fountain Gate. Haya, Fatuma Isa, Feti Densa wekwa chini, mwamuzi anasema ni foul.
Ameamua kuonyesha vitu vya kideoni. Fatuma Isa Maonyo alikuwa na danki danki pale mbele ya wachezaji wa Fountain Gate.
Protasi ya Mbunda, Sada shaka maelekezo yale kwenda kufanyia foul
Diana Lucas Msewa
kwa kukipanga, ndio amechukua pia kadi ya njano kwa mchezo ambao sio mzuri. Weka kona moja nzuri, cheza mlinda mlango anawacha kwenda kuondosha Fatuma Isa Maonyo. Kama tena mlinda mlango Gelo Yona alikwenda kukamata ule mpira. Gelo Yona save ambayo amefanya mlinzi Fatuma Isa alikwenda kubana katika engo ile.
ni kona nzuri ambayo ilikwenda moja kwa moja kwenye mikono ya Gelo Yona, lakini hakudaka ule mpira na Fatuma Isa Maonyo akaamua kuokoa shambulizi ama kazima moto ambao ulikuwa unawaka katika lango la upande wa Simba.
Na iwe kwa ile kana kataliwa sasa, anajaribu kucheza Aisha Juma, cheza vizuri na Opah Clement, bado kaiseti kwa Joel Bukuru, nafasi kwa Asha Jafari, wanapoteza Simba Queens. Wanacheza bado anakataliwa Opah Clement. Opa anakusema vitu vingi wakati mwingine mguuni. Opah Clement
Kabisa. Ni mchezaji ambaye anaonekana kuwa na skills za kutosha, lakini pia msingi wake mkubwa nguvu alizonazo. Ndio maana walinzi wengi huwa wanaachaga shughuli zao zote kwa ajili ya kumkaba yeye. Na Sofia Mseti Mati Diola.
Doto Everest. Ngoma ipo tena kwa Fountain Gate, anakataliwa Asha Jafar. Kile mpira unatolewa nje. Filimbi ya mwamuzi wakati Ashura Lukwambe ikiashiria kumalizika kwa mchezo huu kati ya Fountain Gate dhidi ya Simba Queens.
Kwa mara ya kwanza Simba Queens wanamaliza huu mchezo bila kupachika bao kwa mara ya kwanza tangu ameanza kucheza katika michezo hii. Huyu ni Sofia Masigili, ni miongoni mwa wachezaji zamani wa timu ya taifa ya Tanzania ambaye ni kocha msaidizi wa kikosi hiki cha Fountain Gate Princess. Belai Bobo akionekana, Opah Clement akinena mali matatu na Protasi Mbunda, wachezaji hawa wa timu ya taifa ya Tanzania. Ukitoka hapo anarejea moja kwa moja kambini. Enekia Kasonga akinena matatu matatu na wachezaji wenzake wa zamani wa Ruvuma Queens. Sumaya Abdallah akiwa nyuma ya waamuzi hapo.
Wakiwa bado wote wanafahamiana wakina Asha Jafar, okay, wanabadilishana jezi vile vile.
Wanabadilishana jezi.
Michezo ni upendo, amani, vile vile urafiki.
Juliet Singano ni miongoni mwa walinzi visiki kweli kweli.
Juliet Singano. Haya, timu zote mbili ndio hizo tena zinatoka.
Simba.
Haya,